Asante, asante sana. Nina mixed feelings kidogo kwa sababu hili ni jambo ambalo binadamu yeyote ambaye yuko in his right mind inamuia vigumu sana kuzungumzia kwa sababu ni matukio yanayowahusu binadamu wenzetu, lakini vile vile yale ambayo tulikuwa tunajua kabla na sasa yanakuwa kwa kiasi fulani scientifically demonstrated to be true, ni mambo yanayoumiza kweli kweli. Mimi na hakika taarifa nyingi kama hizi zinaweza zikatokea, lakini vile vile tukiruhusu scientific investigation kwa technology iliyoko leo, mambo mengi zaidi yanaweza kutokea, but inanipa sasa ugumu zaidi hasa kutokana na matendo ambayo tuliyasikia ya polisi, hasa unaposikia kwamba vandalism ilifanywa na protesters, japo ni kweli kulikuwa na protesters on the ground, hiyo tulisikia wakati wa story, na sasa ina story za awali zile tulizopokea kutoka kwa watu wetu wenyewe, na sasa inakuwa proved na investigation hii ambayo ni high tech investigation kwa kupitia CNN. Moja ya fakta ambayo inaniumiza na nimeisikia vizuri pia hapa kwamba watu walikuwa shot wakiwa kwenye maeneo yao, wala hawako kwenye demonstration. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna vitu vingi vinaanza kuwa raised. La kwanza ni washukuru sana CNN na Mungu awabariki kwa kazi nzuri, lakini conclusion yake ni nini? Maanake hatuifanyi hii kama academic exercise. Ya kwanza ina confirm kichwani kwangu kile ambacho toka mwanzo mimi nimekataa kuunda tume ya serikali kwa sababu ni dhahiri polisi ni watuhumiwa, na kama polisi ni watuhumiwa, polisi ni wa serikali, na all through serikali imekuwa imekanusha kuprotect polisi, alafu mkuu anayesimamia polisi anaunda tume ya kwake. Automatically ni dhahiri sasa tumepata confirmation kwamba tuliokuwa tunapinga tume ya rais tulikuwa sahihi, kwa sababu huwezi kuwa mtuhumiwa ukatengeneza tume wewe mwenyewe alafu tayari unatoa prejudicial statements kisheria. Kama kuna wakili hapa nafikiri hata anaweza kutusaidia. Statements nyingi prejudicial zimekwisha kutolewa, alafu sasa zimeanza kuongezwa sukari pamoja na zile decoratives kwenye keki kwamba kuna hela zimetumika. Sasa kwa mimi nafikiri namshukuru Mungu katika hatua ya kwanza kwa kazi nzuri sana ambayo imefanywa na technology, lakini la pili kwamba mambo mengi ambayo tuliyajua siku ile ile ya kwanza yameanza kuwa proved. Sasa baada ya hapo, ningependa wale wote wenye technology mbalimbali, wale ambao walipata picha mbalimbali pia wajitokeze, kwa sababu kuna watu walikuwa na picha hata miongoni mwa raia kuna watu walifanikiwa kwa kutumia kamera zao za kawaida. The only difference ni kwamba hizo picha sio verified kama za CNN, lakini zitasaidia kuongeza kwenye hizo, kama kutakuwa na independent commission ambaye ni kweli independent kwa maana halisi ya commission of inquiry. I don't expect anything kutoka kwa tume ya serikali ya watu ambao tunawajua, tumeshaeleza mazingira ya hawa watu wamekuwa involved kwenye tume zingine, hatuna doubt wengine na character zao, lakini tuna doubt na intention ya yenyewe ya kuunda tume hii.
Kuna watu wanazungumzia tu kwamba tuna doubt watu, lakini I don't doubt watu. Mimi Jaji Chande siwezi kumdoubt, lakini na doubt intention ya kuunda tume ya watumishi wa serikali, watu ambao walishatumika kabla. Naomba nishukuru, asante sana, naishi hapo kwa hatua ya sasa, labda katika hatua za mbele tutaendelea kuongea zaidi.
Just to confirm, even CNN wanatumia picha ambazo zimekuwa 100% of this report, nimeangalia vizuri, ni picha ambazo zilikuwa filmed na citizen journalists, if I may call them that. Si wao, ni picha ambazo watu walituma na ni watu wa kawaida, so you're right on point, Dr. Slaa. Eh, ah, okay. Mimi kwa kweli nimekuwa thrown off. Nina read na kureread part of this story, and I think the most useful piece that is new to follow on Mwalimu's train of thought ni hiyo ya satellite image ya Kondo. I mean, we knew this, we spoke about it. Dr. Diallo yuko hapa atasema tuliongea kuhusu our data brokers ambao karibu whether tupende tusipende, kila siku kuna mtu anapiga picha eh, certain place of Tanzania. So ndani ya siku mbili, every 24.
Wana, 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 wana scan every one hour, na kukiwa na crisis scanning inakuwa even ni kama flawless, inakuwa non stop. Kwa hiyo election kwenye sehemu nyingi kwenye election wanapitisha nani satellite camera zinapita at least every one hour, alafu kukiwa na crisis spot areas wanafanya ni kama full time. Alafu wana kitu kimoja kwenye zile ambazo wanapitisha kila saa moja, huwa wanaweza ku retrieve za 24 hours ili kuangalia development ya hilo tatizo mpaka lilipofikia pale likawa nani hotspot. Kwa hiyo niliwaambia kwamba hawa wanapoteza muda tu. These guys have almost everything. Na si kuna picha, kuna siku moja nakwambia tuliona picha ya makatapila ya kichimba nani haya ni front loader yanachimba yale ile eneo.
Tuongezee tu kwa Dr. Diallo. Nimesikiliza kwa vijana wa Gen Z ambao pia wametumia wataalamu mbalimbali kufanya hizo analysis ambazo za pieces ambazo zinaendelea kuemerge from the ground zimekuwa analyzed kutoka katika laboratories mbalimbali za dunia, zote zinaelekea kwenye hicho ambacho Dr. Diallo anasema pamoja na CNN wamesema. Kwa hiyo nadhani sasa hivi katika technology iliyoko, and I'm very sorry kwamba rais wangu natamka hilo neno kwa matatizo, kwa sababu sitaki kutamka neno rais, lakini natamka kwamba rais wangu anaendelea kwa kujiamini kutoka hadharani akidhani tukiwa bado kwenye century ya 15. And I'm very sorry to say that. Tunajiembarrass kama nchi, pamoja na maumivu tulionayo, tunaendelea kuwekewa chumvi kwenye maumivu. Ningetamani rais anyamaze, aachie dunia sasa ije ithibitishe, kwa sababu kisheria hata matendo na maneno, psychological analysis ya wazungumzaji wa serikali baadaye ni evidence moja nzuri sana. Nadhani wanasaikolojia wananielewa nazungumza nini, kutoka kwenye maneno yao, kutoka kwenye matendo yao, kutoka kwenye behavior yao, tunaenda kupata ushahidi mzuri sana, ushahidi ambao hatutaupata kwa tume ya rais mwenyewe. Huwezi kuunda tume yako ukategemea ukapata ushahidi ambao ni positive kama ambavyo mtu mwingine ataleta. Na rais angeweza ku clear vizuri sana na tume independent kuliko tume ambayo ni handpicked. Asante sana.
Sasa hivi wameenda stage further kwa sababu ya muda unazidi Kupita, wanafanya analysis hata ya sauti. Mfano ile Kombo ile aliposema hajapata taarifa ya watu kuuawa, yaani ile speech nani analysis wana kwa kutumia polygraph machines wana analyze yani anavyoonekana na anazungumza uongo yani technology bwana. Eh, nawahurumia tu ndugu zangu hao.
Leta kuna since tuko kwenye hii topic, kuna series of articles alishare na Benito alinitumia yeye, ametoa Instagram huko. Sasa sisi wengine we are not on Instagram, so alinitumia hapa. Maybe I would just like to read a few of them. They're about four pages or four screenshots. Angekuwepo angetuambia amepata wapi. The title ina picha ya the African Court alafu inasema law post election violence and the path to the ICC. Alafu anasema the first page anasema Tanzania is violating the African Charter on Human and People's Rights which it is which it is sworn to uphold. In the wake of the post-election violence, the state has failed its fundamental duty to protect its citizens. As global pressure mounts, a critical question emerges. Does this collapse of governance now warrant investigation and action by the International Criminal Court? One second, let me go to the next page. One second, Jamani. One second, the next page. Samahani kidogo, imekaa a bit awkward. Yes, here we are. I'll make it bigger. All right, then the next page. Charter versus reality. I think when they say charter here, they mean the African Charter as well, as I said earlier. Charter versus reality. Number one, Article 3. Every individual shall be equal before the law. Two, every individual shall be entitled to equal protection of the law. Tanzanian reality. The killings represent a grave violation of the victim's constitutional right to life, expressed enshrined in Article 15 of the Tanzanian Constitution of 1977. Article 5. Every individual shall have the right to the respect of the dignity inherent in a human being and the recognition of his legal status. Exploitation and degradation, particularly torture, cruel, inhuman or degrading punishment and treatment, shall be prohibited. This is what Article 5 says. The Tanzanian reality is this. Activists are abducted, tortured, degraded, and stripped of their human dignity, all due to their association with opposition parties and humanitarian groups, simultaneously violating Article 10 of the African Charter of Human and People's Rights to free association. Article 9. What does Article 9 say? 1. Every individual shall have the right to receive information. 2. Every individual shall have the right to express and disseminate their opinions within the law. Tanzanian reality. Nationwide internet shutdown. Disengagement in reporting from media houses. Killing and arresting of citizens expressing and disseminating their opinions on political climate. Give me one second. Let me go to page number three. Okay, Article 3. Article 3, quote, page 3 begins with Article 11. Every individual shall have the right to assemble freely with others, subject only to necessary restrictions provided by law in the interest of national security, safety, health, ethics, and rights and freedoms of others. What is the Tanzanian reality? Tanzanian reality is this. Citizens attempt to exercise their rights to assemble freely, met with mass killings justified by the state through weaponization and misrepresentation of the latter's interests as legitimate. Scores of people killed and hundreds charged with treason for expressing dissent. We go to Article 12. What does Article 12 say?
Every individual shall have the right to freedom of movement and residence within the borders of a state, provided they abide by the law. What is the reality on the ground in Tanzania? Tanzanian reality is fear perpetrated by unconstitutional curfew imposed by the Inspector General of Police, restricting movement for simple functions such as work and travel. Still, numerous reports of citizens killed in their homes. We go to Article 13. What does Article 13 say? Every citizen shall have the right to participate freely in government of his country, either directly or through freely chosen representatives in accordance with the provisions of the law. What is the reality on the ground? The reality is this. Utilization of repressive state apparatus is clear, where citizens are silenced, political candidacy is unrivaled, votes are announced to a near 98% majority, yet citizens widely express disapproval. Okay, let's go to the last page, I believe. One second. One second. Last page. Okay. This is the final page niliyotumiwa. Imekwenda kwenye Article 16. One, every individual shall have the right to enjoy the best attainable state of physical and mental health. Two, state parties to present charter, sorry, state parties to present charter shall take the necessary measures to protect the health of their people and ensure that they receive medical attention when they are sick. What is the reality? The Tanzanian reality is this. The violent killings of Tanzanians represent a fundamental failure of the state's duty to protect its citizens. This violence not only ends lives, but also creates a cascading public health crisis, overwhelming healthcare professionals and straining critical care systems. Furthermore, the profound mental and emotional toll on the nation cannot be overstated. For citizens at home and throughout the diaspora, the anguish of fearing for loved ones and the collective grief of a nation in mourning creates an invisible yet devastating wound. The Tanzanian state bears direct responsibility for enabling this climate of violence and trauma. Naendelea, I think there's another one. Oh, this is the final page. The final page says call for action ICC. On November 2nd, 2025, Chadema Secretary General John Mnyika condemned the Tanzanian government's violent handling of protests. He called for the United Nations and the International Criminal Court to urgently open independent investigations into mass killings perpetrated by the state against its citizens. Mnyika specifically denounced the security forces' unnecessary use of force against people exercising their fundamental rights. In The Hague, Tanzanian citizens living in the Netherlands gathered to condemn killings and demand justice for victims of alleged crimes against humanity in Tanzania. Their protests echoes calls from human rights organizations like Amnesty International for global intervention. Adding to this pressure, the UN Human Rights High Commissioner Volker Turk has publicly called for a thorough, impartial, and independent investigation into the violence. Jamani, this is something that was shared with me kwa nimesoma. It was posted originally on Instagram, so somebody sent it to me. Nimemaliza moderator na kurudishia mic.
Moderator, kama naweza kucomment kwenye hizo articles.
Dr. Slaa, ndugu yangu, balozi Dr. Endelea.
Asante sana, asante sana Panyar. Hizo articles tunazifahamu. Tanzania ni memba wa AU, tena founding member mwenye aliyekuwa na heshima sana, lakini sasa tunajua observation mission ya AU yenyewe ilitoa ripoti ya aina gani. Mimi nataka kutoa comment ndogo sana, lakini watu wengi hawaielewi tafsiri yake ni nini. Tukumbuke kwamba tumelalamikia sana impunity ya serikali yetu.
Na watu wengi hawaelewi ile neno impunity when applied to the government not observing their own laws. Kazi ya kwanza ya serikali ni kusimamia sheria, lakini wanavunja wenyewe. Sasa there is a very fundamental issue here. Na Panyaro umemtaja IGP alivyokataza na kutoa tamko kali kwa kweli ya kafyu. Kwa sheria za kafyu ya Tanzania, na nadhani jioni ile ile watu wengi tulipiga kelele na wanasheria in particular walipiga kelele kwamba ile amri ya kafyu ni illegal, imetolewa na mtu asiye na mamlaka. Kuwa IGP haina maana ya kwamba una mamlaka yote, hata yale ambayo hujapewa na sheria. Na hii of course kwa watu tunaojua ni makosa ambayo serikali kila siku inafanya kwa sababu ya impunity. IGP hakuwa na mamlaka ya kutoa kazi. Mamlaka ya kafyu ni inatolewa na rais au inatolewa na RC, mkuu wa mkoa, pamoja na kwamba mimi simpendi RC wa Dar es Salaam, lakini when it comes to curfew, yeye ndiye mwenye mamlaka. Sasa kitendo hicho kisheria, na ndio maana sisi tunasema hutapata independent judicial report kutoka kwenye tume ya Jaji Chande, na hata akitoa haitakuwa implemented kama ambavyo ripoti yake ya haki jinai haijatekelezwa hata kipande kimoja. Yaani Jaji Chande huyo huyo ambaye tunamsifu, rais anamsifu, sisi wote tunamsifu na tunamkubali na tunajua experience yake. Ametoa haki jinai peji zaidi ya karibu 1,000, nadhani kama nakumbuka vizuri, kutegemeana na document ulionayo, nadhani ni peji karibu 900 na kitu, na nimezisoma zote, lakini hata kitu kimoja hakijawa implemented. Kwa swala sio ubora wa mwenyekiti wa tume, swala ni tume ukishamaliza kazi unapeleka kwa nani na huyo mtu ataitekeleza namna gani? Ndio maana tunakataa kata kata. Sababu moja kubwa ni hiyo, we already have the experience. Na tukumbuke tume mbili za Jaji Chande, wengine hawakumbuki. Jaji Chande pia aliongoza tume moja, nimesahau jina lake, lakini ilihusiana na ng'ombe zaidi ya 10,000 waliochukuliwa mikononi mwa wafugaji hasa Wasukuma kutoka Ihefu. Nadhani tume yenyewe inaitwa tume ya Ihefu or something like that, lakini inawezekana jina kamili nimesahau. Ile tume mpaka leo, na wakati huo mimi nilikuwa bungeni, mpaka nimetoka bungeni tumelazimisha serikali, embu ripoti ya Chande itekelezwe, haijatekelezwa. Sasa tunamsifu Jaji Chande.
Ile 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 Dr.
Ehe, yes,
Slaa, ile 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 tume ilikuwa inaitwa tume ya Ihefu ya,
exactly. Asante sana Diallo, asante babangu.
mm,
Na Diallo, na Diallo, wewe unakumbuka?
ambayo mimi ndio mi ndio nilichagua wajumbe baada ya rais kuchagua nani mwenyekiti.
Ah, wewe ulikuwa waziri, sawa. Ni right. Wajumbe wanachaguliwa na rais, anachagua mwenyekiti wa, wajumbe wa tume wanateuliwa na waziri. Sawa sawa, nakubali, hii ndio sheria yetu. Alafu wewe pia ni interested party kwa sababu wengi wa watu ambao ng'ombe zao walichukuliwa ni watu kutoka Mwanza. I hope you also had an interest. Sasa kama tunaendelea kumsifu tu, ndio alichofanya rais kudanganya Tanzania na kudanganya dunia, kuonyesha kwamba huyu bwana kweli anafanya kazi, na sisi hatu doubt kwamba Chande anafanya kazi nzuri na alifanya, na kwenye ile mina,
Na kinachotokea Dr. Slaa ni hivi, hii tume imechaguliwa na rais, sawa?
yes, eh,
Kwa hiyo ni tume ya rais.
ndio,
Kwa hiyo ile ripoti, ndio maana hajasema yule aliyeunda hiyo tume hajasema kwamba ripoti yao itatolewa hadharani.
ndio.
Amesema wamalize miezi 3, ile ripoti ina maana inakuwa ni ripoti atapewa rais, hawezi kuitoa tena in public. Kwa hiyo bado ile uficho utakuwa automatically Ni nani utakuwa ni automatic kwa sababu ripoti ni ya tume aliyochagua yeye.
Asante sana. I am arguing from a legal perspective, Anthony. Naielewa unachosema, na ndiyo kwa sababu hiyo hiyo Samia haqualify kuunda tume wakati yeye na serikali yake ndio watuhumiwa namba moja. Umenisaidia vizuri sana, asante. I'm not challenging the secrecy kwa sababu anayetoa taarifa ya tume ni mwenye kuunda tume. So Samia is right. So kwa sababu hiyo logically and legally Samia haqualify kuunda tume kuchunguza jambo ambalo yeye ndiye anatuhumiwa na serikali yake, na kwa sababu hiyo yeye halazimiki na hatalazimishwa na yoyote hatimaye kuweka public hiyo taarifa, na kwa sababu halazimishwi, ukweli kuhusu mauaji ya watu wetu hautatokea hadharani. Thank you very much for reinforcing the argument. Umenisaidia sana kuleta into discussion hoja. Kwa nini serikali yake inatuhumiwa, yeye ndiye rais wa nchi? Kwa katiba ya Tanzania hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kutoa publicly chochote kilichofanywa na tume ya rais, ni rais mwenyewe. Kwa hiyo kwa maneno mengine, rais kuinsist kuteua tume na kuitangaza mwenyewe na kuexclude independent commission. Ndio maana Watanzania tutapiga kelele, na nashukuru dunia inatuelewa katika hili. Tutaendelea kupiga kelele ipatikane independent commission kuchunguza maafa haya ya Dar es Salaam. Na niende labda hata kitu watu wengine hawaongei. Watu wengi wanaongea habari ya vandalism. Kumbuka Watanzania wamesema kuna ujambazi mkubwa sana Tanzania, kuna ufisadi mkubwa sana, kuna deep state ameiongelea sana nani Polepole, lakini concept hiyo mwishoni inaishia wapi? Tazama hata mali zilizochomwa, watu wanaongea tu hawaelewi wanaongea nini. Legally sisi hatuangalii mali iliyochomwa, sisi tunaongelea tafsiri ya mali zilizochomwa kisheria ni nini. Mali zilichomwa kwa sababu watu wanalalamika, hizi mali si safi, hizi mali si safi. Ukiangalia, nenda kachunguze zote zilizochomwa. Maanake nini? Watanzania wamelalamika, kuna watu wamejilimbikizia mabilioni, tena wamelalamika wakataja hata na majina. Sasa hiyo utaipata tu ukienda kwenye tume huru, hutapata chochote kwa tume ya Samia kwa sababu deep state imeshakuwa captured. Kama kuna deep state imekuwa captured, taarifa yes, ndio,
Ona, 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 nikuongezee tena, nikuongezee tena, ni hivi kawaida wao kuna kitu tunaita kwenye psychology kwamba kuna cause and effect, sawa?
ndio, ndio, ndio,
Sasa in this case nani aliyeanza kubomoa vituo au kuchoma vituo au wale watu walikuwa barabarani kama kawaida, polisi wakawa confront, wakaanza kuwapiga nani tear gas na bunduki.
yes, yes, yes,
Sasa automatically kuna kitu tunaita mob psychology, ile effect ya mob psychology effect, mara moja wanaanza kupeana amri wao wenyewe ya pale pale katika jitihada za kujihami.
yes, yes, yes,
Kwa hiyo kozi ya kuvunja na kuchoma maduka ni result ya kujihami, ni autonom, yani hata saa ingine ndio maana hata mili wakati ule, maana kuna voluntarism katika matendo. Sasa kuna involuntarism kwenye matendo.
sawa
Sasa mtu psychological kumfikisha pale anakuwa sio yeye, tunaita ni autonomous.
sawa sawa,
Mwili una act autonomous, na ndio maana anaweza kupigwa risasi hajui kwa sababu ameact, adrenaline imepanda, imesaturate kwenye damu, alafu ile thinking capability yake inakuwa retarded.
safi, exactly. You are quite right, Anthony, thank you very much.
Asante.
Na nimalizie tu kwa kusema niongezee tu tena bado kwenye hilo ulilolitoa.
Bado sisi tunamshangaa rais kwa sababu rais tayari ana conclusion. Hivi hili swali la fedha, swali la NGO linaingiaje katika uchunguzi huu kabla hujafanya uchunguzi wenyewe? Maanake rais tayari ana uchunguzi wake, mpaka anafika mahali anasema kuna hela ilitumika kwenye sheria, ame anticipate sababu za maandamano. Sasa kama ana anticipate sababu za maandamano, amepata wapi? Amepata wapi hiyo? Unless kama alishafanya investigation yake au kwa nafasi yake ya urais tayari ana taarifa fulani. Sasa mimi nina taarifa za ziada. Mwaka jana kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kati ya NGOs nyingi na Samia, na hata akafunga account, tena account ya NGOs ambazo ziko ndani ya balozi, ambapo kisheria haruhusiwi kufanya hivyo. Sasa Samia sifikiri hatujui, kwa already ana conclusion kichwani kwake, kwa sababu yeye ni rais, kwa sababu kuna matendo alishayafanya. Tutapinga mpaka mwisho kwamba haqualify kuunda tume, na labda nyewe watu wengine wengi ambao hawajui hizo hawawezi ku argue strongly kama sisi ambao tunajua. Mimi najua kwa sababu nimehusika kwa sababu ya ubalozi wangu pia, labda wakati mwingine. Kwa nini NGO hizo zimehojiwa? Kwa sababu NGO nyingi ziko Tanzania zina zaidi ya miaka 20, 30. Sasa leo unaitumbukiza kwenye mauaji kwamba vijana wamelipwa na NGO, sababu zichunguzwe. Kwa hiyo unatafuta sababu za kuiokoa serikali, lakini hujui sababu zako zinaenda kukudestroy wewe mwenyewe. Asante sana, naomba nimechukua muda wenu unnecessarily, but I hope kwa experience yangu nimeongeza kitu fulani kama hilo la kwa nini suala la NGOs na fedha kutoka nje zimeingizwa. Already mwaka mmoja uliopita kulikuwa na ugomvi tayari kati ya serikali ya Samia na NGO hizo. Sitaki kudisclose hoja zaidi kuhusiana na hiyo kwa sababu labda bado iko ndani, lakini mimi nilikuwa na access ndani kwa sababu ya nafasi zangu. Sasa kama hiyo ipo leo unaiweka, Samia angepona, angefanya kazi nzuri sana kama asingejihusisha na tume hii. Saa hizi Samia is an interested party, na Samia tunaweza kusema anaweza kuwa na sababu yeye mwenyewe hata hatimaye pamoja na serikali yake kuwa watuhumiwa. Asante sana.
So jumping on the call at 10 East Africa time, taweza kuwa kwenye podcast mode, ingawa ni call ya kusikiliza, lakini inabidi niwe makini kidogo nisije nika unmute the wrong mic. Ila just to refresh the headline that we've been anticipating for weeks na the last 24 hours anticipation ilikuwa imekuwa kubwa sana, ilikuwa ni hiyo CNN report, na imebadilishwa kwenye chatroom ikisema "Oh my god, Larry Madowo's CNN report out today" na imetoka, tumesomewa, tumechezewa na ndio part of discussion, na nafikiri mainly vitu ambavyo vinaangaliwa ni what new have we learned out of it, how CNN has covered. Mimi I'll be the first one, Mafat nimedelay kuomba msamaha. They've done justice. I was a bit worried kwa sababu nawajua CNN wanapopenda penda mambo yao yale, but they've done a very good job. Nimesoma tena peke yangu bila kusomewa na Panyara. They've been fair kwa kweli na wameonyesha sio upande mmoja tu, hata upande wa protesters wameonyesha kwamba alikuwa ameshika mawe, ameshika mti, not that is justifying what has happened, lakini hawawapi sababu watu ambao pengine wangepinga kusema kwamba it's one sided story kwa sababu haielezi situation ya upande wa pili. They've kind of like covered all angles that the response to it might have emerged from. So that's very good from them. Tuna some other headlines ambazo zina involve some of the parts, kidogo tu mwalimu, ndawachia mtamoderate kidogo tu kwa sababu nakimbia, nataka tu ni set the room tone kwamba
M- Mbongo, Mbongo. No, ya nataka kabla daktari hajaondoka tuweke ombi letu kwanza, maana najua daktari ana mambo mengi. E, natoa ombi tu kabla hajaondoka.
sawa sawa sawa, just just but I will not, I will not be able to come back. Daktari yupo, but I will not be able to come back.
So unaweza ukaendelea kumwomba daktari, then we can continue some headlines alipost huko fundi.
Mru- Mruhusu tu, kwa sababu kama anaondoka mruhusu, mimi nitakuwepo na nyie.
Kama daktari upo na mimi nipo, aendelea Mbongo. Basi ukimaliza nitamuomba daktari. Nitaka kuomba tu swala la ripoti ya Mbita, maana ni muhimu, tunahangaika kuitafuta. Daktari anaweza kutusaidia. Tunataka tuifanyie analysis ili kama kutatokea copy and paste tuanze kuona mapema. Hilo tu tunajaribu kutafuta kwa njia zote kuipata ripoti ya inquiry ya Mbita na labda unaweza ukawa na access. Nimemaliza Mbongo.
Dr. Balozi Father Slaa.
Ana, inategemea unauliza ripoti gani ya Mbita. Amesimamia commissions kadhaa, lakini ripoti kubwa sana ya Mbita ziko kwenye volumes 9 za Liberation Struggle.
Dr. Slaa, samani kidogo. Samani, samani. No, Dr. Slaa, samani, naomba ni fine tune, twende straight to the point.
Ndio,
Straight to the point kama vile unatoa jina.
ndio,
Tunaomba ripoti ya Brigadier Hashim Mbita ile ya mauaji yaliyotokuwa Zanzibar ya mwaka 2001.
ndio.
We need that report. Bas. Hiyo ya Africa Liberation, that's a different story. Kama unayo hiyo, naomba utupatie tafadhali.
Ah, baba, hiyo ya Mbita kuhusu Zanzibar, mimi hata kuiona sijaiona.
Sababu tulipita, my worry ni kwamba tulipitia analysis za watu ambao wana quote wamequote wanamquote Mbita na ile ripoti ya Mbita. Mimi mzee Mbita I respect him very much kwa kazi yake aliyofanya huko Southern Africa, lakini he was a CCM insider. Kwa hiyo ripoti yake ilikuwa ku whitewash makosa ya CCM, na one of the conclusion kwenye ile report tulivyosoma watu walifanya analysis ni kuambia CCM waombe msamaha na CUF waombe msamaha kwa mauaji yaliyotokea 2001, and we suspect this is what na hichi ndio kitakachotokea kwenye ripoti ya Jaji Chande, even though I respect the man very much. Kwa hiyo tunataka ripoti ya Mbita, labda ungetumia your sources utupatie ripoti ya Brigadier Peter tuanze kuipitia kabisa sasa hivi. Wakileta mambo yao naambia hii script tushaiona kuanzia miaka 24.
Ngoja ni ngoja ni ngoja nifanyie kazi, ngoja nifanyie kazi kwa sababu mimi pia nimekuwa involved kwenye negotiations kadhaa zile, so not directly kupitia TCD na in a way kama nilieleza mahali fulani kwamba hata nadhani ile ya 2009 sisi ndio tuliopiga kelele mpaka Commonwealth tukaikataa na hatimaye wakakaa wenyewe CUF na CCM Bagamoyo na ndio wakazalisha. Sasa labda itakuwa kwenye hiyo, sina hakika, lakini nina contacts ambayo ninaweza nikawatafuta, lakini I don't think I can get them immediately. Labda kwa kesho tunaweza kuwa na majibu. Asante sana kwa kunisaidia Panyaro.
Ukiipata hiyo ripoti tutashukuru sana na ripoti nyingine kama una ripoti ya Jaji Kisanga naomba utupatie vile vile. We need that tuweke, we are building a library kwamba hizi ripoti kwa nini zinaandikwa alafu zinakuwa siri. Kwa hiyo ukipata ripoti ya Jaji Kisanga vile vile naomba utupatie, we'll put it kwenye library yetu. Asante. Mzee Diallo, endelea.
Ya Nyalali pia sasa hivi haionekani tena.
Ah, nilikuwa nasema tu nitaka kusema nitaangalia na mimi kwa sababu kwenye dissertation yangu ya nani ya PhD nilifanya, unajua, kuhusu Pemba na kuna mlichokuwa nitaangalia kama kuna specific, maana nina both version ya digital na nani na of course na hard copy. Nitaangalia kwenye literature review, ni review ni vitabu ni nani ni rejea zipi ambazo I can naweza kuwasaidia, alafu wewe ni mzuri sana kusearch kwenye nani kwenye nani kwenye makavasi kwa sababu kwa sababu pia lazima muelewe kwamba eh, sasa hivi information control haipo tena.
Mtandao.
Vitu vingi sana viko online, inategemea unatafuta kitu gani. Vipo vingi sana online. Nitajaribu kutafutia nilipiki ni zipi kwenye literature review yangu.
Asante sana, asante, na nadhani na Panyara atafurahia sana ukimpelekea hiyo document.
Kwa Kuboja au fundi, mnaweza mkatuongoza kidogo. Mimi nina udhuru kidogo for about half an hour or so, alafu nitarudi.
Mbongo, naweza kuendelea? Samahani kwa kuingilia.
Mwalimu, labda uweze ku moderate.
Ndo naingia kwenye call, ndo naingia kwenye call, nitakuwa nasikiliza tu.
I'm not in a position. Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukaendelea. Cha msingi tu ni kwamba tu stick to headline. Kuna sehemu ya vitu ambavyo vimekwisha gusiwa gusiwa, but they were part of the other listed headline. Nafikiri we could not contain ourselves to stick to CNN. We ended up talking about the commission na vitu vingine, so yeah, we continue from there. Let's look at the headlines as well. Sante, see you later.
Okay, sasa sijui tumeishia kwa hiyo ya madoo namba nne, si ndio? Um, ndi,
Mwalimu, samahani, hiyo ndio pekee ambayo imezungumziwa so far leo.
okay.
Ingawaje tulipitia sita hiyo sita rag Mbongo alitupitisha kidogo, so those two are done. Labda ni tip and then naomba nikae kimya. I'm not in a position to speak. Naomba uendelee na moderation, asante.
Asante. Sasa sijui tuanze na ipi. Ngoja nizirudie. Kwa hiyo headline namba moja ilikuwa SSH Samia Suluhu Hassan unveil forces behind 29th October 29th. Hii ni ya Citizen. Local probe on violence will facilitate external inquiry. Hiyo iko The Guardian. Namba mbili kuna BAKWATA proposal for peace. Namba tatu kuna government counts cost of losses as BRT is partially restored. Namba nne ndio hiyo tumeiangalia ya madoo, oh my god. Namba tano ni hiyo sita sita rag ambayo unasema mmeijadili. Namba sita Youth Minister Omolo PS Deputy PS Austerity and Edge. Namba saba did public offices have internet during the shutdown? Namba nane Ruto buys two vehicles from KP Motors. Sasa sijui tunaelekea wapi kati ya hizi. Kuna yeyote ana nafasi? Maana naona Mbongo hana nafasi, fundi hana nafasi kwa sasa, Panyala hana nafasi. Labda kama kuna mtu anaweza kutupitisha kwenye yoyote kati ya hizo.
Macho atusaidie, macho mara nyingi yuko makini sana na headlines.
Macho upo? Yuko sehemu sio huru. Um, ngoja nione kama naweza kuingia kwenye Citizen nikasoma kati ya hizi mbili ya BRT au ya BAKWATA. Ngoja nione ipi nitai access.
Hata tena jamani, mwalimu BAKWATA wamefanyaje tena?
Headline hapa ipo kwenye frontline ya The Citizen wamesema BAKWATA unveils 17 proposals to rebuild peace in Tanzania.
Achana nao bana, tutasoma hiyo headline nyingine. Achana nao wajinga.
Kwa hiyo una propose.
Twende VRT.
Yes, there it is. So transport.
Government counts BRT vandalism costs as phase two operations resumes. Commuters welcome the resumption, saying it will significantly reduce transport costs and ease travel challenges. By Helen Nachilongo, Dar es Salaam. The government may have lost up to 200 million Tanzanian shillings in revenue from the Bus Rapid Transit BRT system by Thursday, November 20, 2025, as authorities race to restore services following extensive vandalism along key corridors during the October 29th unrest. BRT operations on both the Morogoro Road Phase 1, operated by Usafiri Dar es Salaam Rapid Transit (UDART), and the Kilwa Road Phase 2, operated by Moffat, were suspended after groups of youth in Dar es Salaam and other parts of the country took to the streets in an attempt to stop the general election. The unrest resulted in the destruction of filling stations, BRT stations, buses, vehicles, police posts, schools, hospitals, and court buildings, among others. Although the full extent of the damage, which could run into billions of shillings, is still being assessed, the Citizen understands that DART previously received more than 8 million Tanzanian shillings per day from UDART in infrastructure usage fees. The funds cover the use of the dedicated BRT lanes, stations, smart gates, and other infrastructures. The suspension of the operations has denied the government this revenue. It didn't go all the way. That chief executive, Mr. Said Tunda, said the Morogoro Road corridor suffered the most severe destruction, with nearly all stations between Magomeni and Kimara vandalized, except for the Morocco station. On the feeder route from Mbezi Mwisho to Kibaha, all ticketing booths were destroyed and must be reinstalled. The assessment has been completed along the affected routes and the extent of the damage is significant. Exact figures will be announced by higher authorities, he said. He added that many components required for repairs must be reinstalled between 4 to 6 weeks. If procurement processes are required, it will take longer, he noted. DART is now engaging contractors currently working on Bagamoyo Road and Gongo la Mboto routes to accelerate repairs. Mr. Tunda also clarified that the buses banned during the unrest were not in operation at the time due to mechanical problems. All have since been removed. Once restored, Phase 1 services will resume with the new station gates and a 1,000 shillings fare with passengers required to use smart cards. Smart cards. Phase 2 operation along Mbagala City Center corridor officially resumed today after a directive by Dar es Salaam Regional Commissioner Mr. Albert Chalamila. Commuters welcomed the resumption, saying it will significantly reduce transport costs and ease travel challenges. A regular user, Mr. Isaac Mbando, said he used to spend between 2,000 and 3,000 shillings per trip and up to 6,000 daily before the introduction of the BRT.
With the BRT charging 750 shillings per trip, passengers save more than 1,300 per journey or at least 2,600 daily for regular travelers, he said. Before the BRT, I paid around 3,000 shillings one way during the peak hours. Now I pay 700 shillings. This is a major relief, especially for workers and traders, he added. Another commuter, Ms. Subira Omari, commended the resumption by urged the government to reinforce security and protect BRT infrastructure. We want assurance that such incidents will not happen again. We depend on the service, she said. The Mbagala service, launched on 12 October 2025, had operated for only 17 days before it was halted on October 29th. It is supported by 250 buses provided by Moffat. Da, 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 da. I don't know who some parts are missing, but I will jump to the next paragraph. He added that the government is assessing the damage to public and private property and identifying those who suffered losses during the unrest. He urged Tanzanians to put aside anger. You have to put aside anger and work together to rebuild the nation. Other interventions. In a move to ease congestion along the Morogoro Road corridor, while Phase 1 remains suspended, the Land Transport Regulatory Authority (LATRA) has issued permits for 150 new commuter buses, Daladala. LATRA Director General Habibu Suluo said the authority had earlier begun a review of BRT fares in 2022, considering an increase to 1,000 shillings, but deferred the adjustment pending a reliable revenue collection system for phase one. For phase two, we directed the operator to establish electronic ticketing and ensure transparency in collection before any fare review, he said. LATRA has now approved a transitional fare of 1,000 shillings, provided Moffat continue improving service quality and ensuring smooth passenger flow. And meanwhile, Dar es Salaam, meanwhile, that reminded all passengers that smart cards or and then it's hii part imefutika, lakini walikuwa wameshasema kwamba only smart cards will be used. I think that's what they're insisting. The article ends there. Tayari moto umeshaanza kuwaka, wanapandisha ticket.